Mimi kwa jina naitwa Edward Francis Mwalongo. Mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa katika familia yetu, familia ya Mwalimu Francis Mwalongo na Mama Teresia Sakibakwa.
Mwisho na mama Sakibakwa.
Kwetu kabisa kwa asili, mimi wakati nazaliwa nimewakuta wazazi wangu wako Uwemba pale, na namshukuru Mungu sana kwamba wazazi, pamoja mimi nilikuwa mtoto wa mwisho, lakini niliwaona wazazi ni washika dini, waliweza kunipa hayo mapokeo kama Mkristo, na mimi nikabatizwa nikapata kipaimara pale Uwemba. Lakini na nilisoma shule ya msingi Uwemba pale. Lakini baadaye kaka zangu walikuwa wanaishi huko Dar es Salaam, na nilipomaliza elimu ya msingi wakanichukua nikaenda kusoma huko Dar es Salaam. Kusoma kule nikaenda kusoma Arusha, nikarudi Dar es Salaam. Nilipomaliza Arusha, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya nchi miaka ile ilikuwa ukimaliza kozi yote iliyozidi miezi 9, na mimi nilikuwa nimesoma Arusha Technical College miaka 3, kwa inabidi uende jeshini. Nikiwa niko pale Dar es Salaam najiandaa kwenda jeshini, ndio nikakutana na bibia nikiwa bado mwanafunzi niseme, au ndio nimetoka tu chuoni.
Eh,
Huo ilikuwa ni mwaka 1990. Kumbuka vizuri sana, ilikuwa ni mwezi wa 6 hivi mwanzoni mwanzoni. Nilikuwa napita pale Bamaga, kituo cha mafuta pale Dar es Salaam. Nikamkuta, ilikuwa jioni jioni kama saa 12:30 au saa 1 hivi. Napita nikamkuta huyu bibie. Basi nikamsemesha, na mimi nilikuwa naendesha kagari fulani hivi ka Volkswagen Beetle.
kitu gani kilikuvutia?
Siwezi kujua nini kilinivutia. Nikamsemesha, na alikuwa anaenda Mwenge, na wakati ule usafiri ulikuwa shida. Nikamwambia bibie, twende nikupe lifti. Kwa hiyo nikamchukua, wakati naendelea kuelekea Mwenge, nikamuuliza unaishia Mwenge? Akasema naishia Ubungo. Nikamuuliza sasa unaishia Ubungo tu hapo? Akasema hapana, naishia Tabata. Kwa hiyo nilijikuta nafika Tabata. Lakini cha ajabu sana, ndio hapo naposema namshukuru Mungu, ni kwamba nikamuuliza unaitwa nani? Akaniambia mimi naitwa Ana. Ana nani? Akaniambia naitwa Ana Mlengule. Wewe unaitwa Ana Mlengule? Akasema ndio. Kabila gani wewe? Akaniambia mimi ni Mbena. Nikamwambia mimi lazima nikuoe wewe. Siku ya kwanza tu nilivyoonana naye, mahusiano yalianzia hapo. Tukapeana mawasiliano, na aliniambia nafanya kazi kampuni moja inaitwa Rajan Metal huko barabara ya Mandela. Ni kampuni ya kushughulika na mambo ya machineries na mambo ya vyuma vyuma na nini. Lakini muda sio mrefu ikabidi niende jeshini. Nikaenda jeshini, na wakati ule simu za mkononi hazikuwepo. Kwa hiyo na jeshini huwezi kupata simu. Kwa hiyo ikabidi nitumie njia ya kuandika barua ya mkono. Nikawa naandika barua na yeye ananijibu. Kwa hiyo mawasiliano yetu yaliendelea, na nilipotoka jeshini tukaendelea na mahusiano, lakini hatukuchukua muda mrefu sana. Ilipofika mwaka 1993, kwa sababu jeshini nilitoka 91 mwezi wa 7, mwezi wa 6. Kwa hiyo mwaka 1993 mwezi wa 11 tarehe 20 tukafunga ndoa. Na tunamshukuru sana Mungu kwamba tumefunga ndoa yetu, tumeishi maisha mazuri na tumepata watoto watatu. Mtoto wetu wa kwanza anaitwa Teresia au Brenda. Kwa bahati nzuri au mbaya leo hayupo na sisi hapa jirani, yeye yuko masomoni huko China, na kwa masomo yake yanamkabili sana, kwa hiyo lakini tukapata bahati nyingine, tukapata watoto mapacha Robert na Raymond ambao nao tunao hapa, mnaweza mkawaona, ni vijana wawili wenyewe sasa wanasoma huko Mbeya. Lakini haya ni maisha tu ya mahusiano, lakini pia Mungu ametubariki sana, tumeendelea na shughuli zetu. Mke wangu yeye kwa taaluma yake ni mhasibu, lakini mimi kwa taaluma mimi ni fundi. Ni fundi, nimesoma Technical College ya Arusha, na tumeendelea tukishirikiana vile kama mhasibu na mimi kama fundi, nikifanya mambo mbalimbali ya kiufundi, lakini mwenzangu anapita mle ninapofanya na kuniongoza kiuhasibu na kusaidia kazi za kiuhasibu. Shughuli yetu kubwa Hasa katika maisha yetu ambayo tumejikita nayo sana ni mafunzo, kufundisha vijana. Tulianzia kule Dar es Salaam, tumefundisha pale Dar es Salaam mambo ya ufundi vijana wengi. Tulikuwa na chuo kilikuwa kinaitwa Future World Vocational Training Center na tulikuwa partners, lakini baadaye tukatengana. Mwenzangu akabaki pale Dar es Salaam akiendesha kile chuo cha Bio Vocational Training Center pale Dar es Salaam ambapo mpaka leo bado ipo. Na mimi nikaamua kuja Njombe. Na Njombe nilipokuja, hii taasisi ya sekondari Hagafilo ilipoanza, ilianza kama Hagafilo, ilikuwa inaitwa Future World Hagafilo Technical Secondary School. Lakini kwa kutokana na matatizo ya usajili na kadhalika, na wakati ule kukawa kuna mabadiliko ya mitaala na kuondoa michepuo, ikabidi ibaki kama shule ya sekondari ya kawaida, lakini tukaondoa na ile jina la Future World kwa sababu ilikuwa tayari tumeshatengana. Kwa hiyo tukaanza na shule ya sekondari hapa mwaka 2001. Hagafilo Sekondari ndio ilianza na tumeendelea nayo mwaka 2001, hiyo tumeendelea. Ilipofika mwaka 2006, 2006, 2007, 2005 na 6 tukaendelea. Ilipofika 2010 tukaanzisha taasisi nyingine inaitwa Mwalimu France Teachers Training College, ni chuo cha walimu ambacho kilipata mafanikio makubwa sana wakati kinaanza. Lakini tumefanya kile chuo cha walimu na tumeendelea nacho na mpaka leo bado kipo. Lakini sasa sio chuo cha walimu tu, kimekuwa sasa ni chuo cha walimu, lakini pia vile vile kina kozi za mifugo, vijana wanasoma certificate za mifugo, lakini pia kina kozi za record management pamoja na kozi za ualimu kwa ajili ya watoto wadogo. Lakini tumekwenda, ilipofika mwaka kama sikosei sana 2014 au 15 tukaanzisha shule ya msingi inaitwa Mother Teresa English Medium Primary School.
Kuishi na mwenzio inapendeza sana kwa sababu unapokuwa umechoka unarudi nyumbani mnakuwa wote. Lakini maisha ya kukaa peke yako kwa sababu umeshindwa kuishi na mwenzio, hayo maisha yanakuwa ni artificial. Na ndoa si kwamba mimi na huyu tu. Hapa tulipo tumeanzisha familia, tuna watoto, lakini vile vile familia zimeungana, familia mbili pamoja na familia mbili zikaungana tena familia tatu, zikaja familia nne. Kwa hiyo sisi tuna ukoo ambao una watoto wengi, una watu wengi. Kwa hiyo nikisema nitengane naye, kwa hiyo maana kwamba nitavunja ile network ya watu wengi sana ambao sisi wameweza kuunganishwa na sisi. Kwa hiyo nilikuwa tunawaasa wengine ambao wanavunja ndoa zao mapema, waangalie kwamba ndoa ni kitu kikubwa sana sana. Kwa hiyo angalia, pima kile ambacho kinataka kusababisha kivunje ndoa yako. Je, kinalingana uzito na ndoa? Ukiona kwamba ni kitu kidogo cha kupita, basi achana nacho
Wabena wanamsema, wanasema nyumba madindo. Nyumba madindo maana yake nyumba lazima iwe na siri. Mambo yenu ya ndani ya siri ya nyumba mkae nayo wenyewe. Sisi tunamshukuru sana Mungu. Hatujawahi kwenda mahala kokote kusuluhishwa kwa lolote. Hatujawahi kwenda kokote kusuluhishwa kwa lolote. Wala hatujawahi kwenda kokote kutafuta ushauri kwamba jamani, sisi tunaona kama vile tunapishana, hebu tunaomba tushauri. Mimi sijawahi kufunga safari kwenda kokote. Sijui kama yeye mwenzangu aliwahi kwenda, lakini mimi sijawahi kwenda kokote kwa yoyote kutafuta ushauri kwamba bwana, mimi nyumbani kwangu kule natingwa na hili na hili na hili na mke wangu. Sijawahi. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Lakini jambo jingine ni kwamba maisha ya ndoa ni maisha mazuri sana. Ni maisha mazuri kwa sababu ni maisha ya kusaidiana. Kwa katika kanisa sisi tunasema ni maisha ambayo ni maagano, kwamba sio mkataba, sio ajira, lakini ni maagano. Na hayana tafsiri nyingine yoyote, ni maagano kwamba mwenzangu, tutaishi na wewe siku zote za maisha yetu. Umefanikiwaje mama kuwa na ndoa ya miaka 25
bila kuachika.
bila kuachika, bila hata kupigwa kibao?
Namshukuru Mungu kweli nimepata mume mpole, sio mpole sana, ni mpole kwa sababu hapigi, lakini hajawahi kunipiga kwa kweli.
Pole. Sema hajawahi kupiga mama.
Ni pamoja na kweli mimi ni binadamu nakosea, lakini hajawahi kunipiga. Maisha ya ndoa yanataka uwazi.
Ya ndoa yanataka uwazi. Mimi namshukuru Mungu, uwazi katika maisha ya ndoa hasa kwenye upande wa kipato. Kwa kweli huyu baba ni namba moja. Ananieleza kila kitu, tunapanga pamoja na tunafanya maamuzi pamoja. Kwa hilo nampongeza sana. Maisha ya ndoa na yenyewe yanataka uwazi. Unatakiwa, kwa sababu mnavyoanza kuishi pamoja, unakuwa unajua kabisa kwamba huyu ni rafiki yako. Ni rafiki yako mpenzi, anahitaji huduma kutoka kwako, umuhudumie. Hasa hasa labda wanaume wanapenda kula vizuri. Anataka kula vizuri, umpikie, anataka kuhifadhiwa vizuri vitu vyake, basi uvihifadhi. Na vile vile anataka nyumba itunzwe, basi unatunza nyumba kama vile mama, kwamba nyumba nayo inatakiwa itunzwe. Lakini vile vile baba anataka kuona watoto wakiwa wasafi, wako vizuri, yani wanapendeza. Kwa hiyo unamtunza yeye baba. Mimi huwa na kauli moja ya kusema kwamba mwanamume ni mtoto wa kwanza, kwa sababu asubuhi nikiamka nakuwa nawaza kwamba huyu mwanamume saizi anataka chai, atakunywa chai na nini? Mchana tena nakaa pamoja na kufanya kazi zangu za kawaida, lakini tena nawaza atakula nini? Tena ikifika tena usiku tena nawaza tena huyu mwanamume tena atakula nini? Kwa hiyo pamoja na kufanya kazi zangu za kawaida, lakini vile vile tena na care huyu rafiki yangu kwamba anahitaji kula, atakula nini? Na pamoja tunakuwa na wasaidizi nyumbani, yule ni msaidizi, lakini tena kujua kwamba menu ya chakula leo mume ale nini, ni wewe mama, ila tu labda msaidizi atakusaidia.
Edward, unampokea Anna awe mke wako kama ulivyofanya siku mlipoweka maagano ya ndoa mwanzoni, na kuahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kumpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako. Kuwa mume wako na kuahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kumpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Siku tuliyoingojea mimi na wewe, kwa uwezo wake Mungu leo imefika. Popote uendapo tutakuwa pamoja, Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo.
I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Kwa maombezi yake mama yetu Maria, ahadi yetu sasa kweli imetimia. Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you